Mtazamaji na msikilizaji wa Muteba TV, hapa tuko maeneo inaitwa Katimbirwa. Katimbirwa inapatikana kumpaka ya Kamanyola na Katogota. Hapa ndipo kumeripotiwa mapambano dhidi ya wazalendo na askari wa M23.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo.
Hizo.
Channel inaitwa ni Muteba TV, lakini mtangazaji ambaye unaye wazamu wa siku ya leo naitwa ni Muteba. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2025. Unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo hapa kwenye channel yetu ya Muteba TV ambayo inapatikana hapa, alama kujumlisha 185 933 88406, channel Muteba TV. Lakini kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Goma, hali ya usalama inazidi kuzorota huku M23 wakizidi kukanza na kuimarika maeneo mbalimbali kama vile hapo hapo Goma pamoja na barabara ya kwenda Sake na Masisi, wakiwa wanaendelea kujenga hizo barabara huku wakiambia raia kwamba hawana haja ya kutoka pale DRC. Kamanyola, maeneo mbalimbali kama vile pale Kamanyola na Katogota na maeneo kwenye vijiji mbalimbali vijiji vingi sana ambavyo mapambano yameweza kuripotiwa maeneo yale, ambapo tangu jana tarehe 7 mapambano yalikuwa ni makali maeneo ya Katogota, huku masasi yakisikilika kuendelea maeneo za Kamanyola. Lakini tutakwenda kuambia kile ambacho kimeendelea mpaka sasa maeneo za Kamanyola, lakini pia Katogota na maeneo ambapo M23 wamedhibiti na maeneo ambapo wao hawadhibiti. Na tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea kwa muda huu. Je, mapambano yanaendelea au bado yamesitishwa kwa muda? Tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea maeneo yale ya Katogota. Cha kufanya, endelea kusabone tu, endelea kusabone. Lakini wewe ambaye unapenda kujiunga na grupu letu la WhatsApp, unaweza kubonyeza tu hapo chini kwenye hiyo maneno na tarehe au data ambapo tumeandika, utaona kuna linki pale, utaifinya hiyo linki, itakupeleka kwenye group moja kwa moja. Ukifika kwa ile group utasabone. Tuna group aina mbili. Kuna group ambayo utaingia na unasabone, afu unabaki maeneo yale unakuwa unapata taarifa. Lakini kuna nyingine unakisabone unaingia direct kwenye WhatsApp ambayo hautakiwi tena kusabone. Channel Muteba TV, tuendelee kufuata taarifa zetu za habari kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Minembwe, mapambano makali yameweza kuendelea maeneo yale kati ya wazalendo na vikosi vya M23 ambavyo vinapatikana maeneo yale. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Mapambano hayo yameweza kuendelea kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Kalonge. Kijiji hicho Kalonge, mapambano makali yameweza kuripotiwa maeneo yale ngambo zote za Minembwe, huku M23 wakiwa kwenye mazingira magumu maeneo yale, wakizidi kuongeza nguvu ndani ya vikosi ambavyo vilikuwa vinapatikana, ambavyo vilikuwa vinaongozwa na makanika ambaye alifariki miezi iliyopita, na vikosi hivyo vimeweza kujiunga pamoja na M23 na wakiendelea kupata misaada upande wa M23. Mapambano hayo yanazidi kuendelea, lakini huku jeshi au M23 ambao tayari wameshakuwa kitu kimoja na hilo jeshi la huyu ambaye alikuwa anaongoza vikosi maeneo yale, kumeshuhudiwa tena kifo kikubwa cha mkurugenzi ambaye alikuwa anaongoza vikosi maeneo yale. Vilio ni vingi, kipigo ni kikubwa sana ambacho wamekipata M23 au wanajeshi ambao wa M23 ambao wanapatikana maeneo yale. Channel yako ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Lakini pia kabla tungali kabisa kwenye bado tungali kwenye muhtasari wa habari, tukigusia habari za kama vile Bukavu, kile ambacho kinachoendelea maeneo ya Bukavu, wasiwasi inazidi kuonekana huku raia wakionekana wamebanwa, wamebanwa kabisa kwa sababu hata biashara havipatikani na chakula kinakosekana, vitu vyote vimepanda bei, huku M23 ndo wamedhibiti, huku walikuwa wamejidai kwamba ni wakombozi, lakini kwa sasa raia ambao wanakwenda kukomboa wanakuwa kama vile wafungwa maeneo yale. Karibu sana kwa taarifa zetu za habari pamoja na uchambuzi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Goma, Hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka maeneo mengi sana, huku raia wakilazimishwa kukubaliana na hali ambayo inakuwa kwa sasa maeneo za Goma, wakiaminishwa na M23 ya kwamba M23 haitatoka kwa sababu wanaanza kufanya miundombinu au kama vile barabara ya kutoka Sake na kwenda moja kwa moja mpaka maeneo za Masisi, na huku wakiwaambia kwamba sisi hatutoki. Na hiyo yote tuambie tu raia ya kwamba wanataka tu wawadanganye maeneo yale, kwa sababu hizo barabara wanazotengeneza wanazitengeneza na maneno yakiwa mengi sana, huku wakihamasisha vijana na kuwaaminisha vijana ya kwamba M23 haitatoka na wala serikali haitakuja maeneo yale. Na ndio maana wanafanya ako kabarabara ka hiyo fasi ni kabarabara ambako wanakatengeneza kwa siasa kubwa sana ya kuteka vijana na watu wengi, ili wajue kwamba M23 hawataondoka, kwa sababu si unaona wanaanza kujenga mabarabara na kitu kila vitu vyote ambavyo vinadhibitiwa na M23 ili wateke vijana wajiunge na M23, waamini ya kwamba haitatoka tena jeshi hilo. M23 wanakuwa na juhudi kubwa ya kuongeza vijana na kuwakamata wengine kwa nguvu kabisa na kuwapa morale ambayo isiyowezekana. Vijana wanajikuta tayari wako ndani ya M23 na hawana namna yoyote ile ya kutoka maeneo yale. Kwa hiyo M23 wanakuwa wakijitahidi kwa namna yote ya uasi ili watengeneze jeshi lao wenyewe ili wajitegemee, kitu ambacho watu wengi sana wanaona kama vile ni upagani kabisa, jambo ambalo sio nzuri ambalo linaloendelea. Lakini serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuambia watu wazidi kujiunga na FARDC kwa sababu wamepandisha mishahara na kila kitu ili raia waweze kujiunga na FARDC au upande wa wazalendo. Kila ambacho kinachoendelea maeneo za Goma, tutakwenda kuambia kila ambacho kitazidi kujiri maeneo yale. Tunakimbia maeneo mbalimbali kabla hatujakamata habari za Katogota pamoja na Kamanyola, lakini tutakwenda kwanza moja kwa moja maeneo za Minembwe, huku M23 wamepigwa tena kipigo kikali sana cha kupoteza mkurugenzi ambaye alikuwa anaongoza vikosi mbalimbali vya M23 maeneo yale ya Minembwe. Mkurugenzi, nafikiri kila mtu amenisukumia habari hizo na kutuambia vipi, mbona utangazie habari hizi? Sisi huwa hatuingiagi moja kwa moja kwa sababu umenitumia habari au kwa sababu habari zinavuma kwamba nitangaze bila uchunguzi. Tushawahi kushuhudia picha nyingi sana watu wakiwa wanazipandisha mitandaoni, fulani amekufa, alafu sisi vyombo vya habari tunakuja kuingiza tu moja kwa moja kwenye vyombo bila kuchunguza, inakuja kuleta matatizo makubwa, inakuja kuonekana kwamba watu wanadanganya. Watu wengi sana wamesha kutuma mapicha na kutangaza fulani amekufa, kumbe fulani bado yupo. Lakini bado tulikuwa tunafanya uchunguzi mkali sana kwa huyu kiongozi au hao ambao wamefariki maeneo za Minembwe, wamepigwa kabisa, ni wale ambao walizaliwa pale ambao kabisa lakini pia wamepigwa kipigo hicho na wazalendo, na huyo mkurugenzi ambaye alikuwa anawaongoza maeneo yale na yeye amefariki. Nafikiri kwenye magrupu vitu vimeweza kusambaa, picha zimesambaa, haina haja sisi kupandisha tena picha hapa. Nafikiri kila mmoja amejua. Kwa hiyo sisi kama channel ya Muteba TV tunadhibitisha kwamba huyo amefariki kabisa, amepigwa kipigo kikali na amefariki kabisa. Haina haja ya kupandisha tena picha zake hapa kwa sababu nafikiri habari zimeshatembea na wengi walituuliza, je, ni kweli amefariki au vipi? Kwa hiyo ni kweli amefariki kabisa mkurugenzi wa M23 maeneo yale ya Minembwe. Lakini mapambano makali yanakizidi kuendelea maeneo za Minembwe kuanzia tarehe 7 mpaka leo tarehe 8, hali ni bado ni ngumu kwenye uwanja wa vita kwenye maeneo ambapo panaitwa Kalonge. Kalonge vita kali bado vinazidi kuripotiwa ndani ya miji hiyo na vijiji hivyo. Hali inakuwa ni ngumu sana, wazalendo wakizidi kusonga mbele. Wazalendo wanapambana sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kuna watu wengi wanasema kwamba sisi tunapenda kusapoti wazalendo, wazalendo wakiwa wanapigana. Kumbuka kwenye uwanja wa vita kuna gharama kubwa kwa sababu ni wanajeshi ambao wameamua kutetea nchi yao. Lakini wengi wanadanganya, wanasema tutasaidia wazalendo, lakini mpaka sasa wapo kimya, kitu ambacho inaonekana na wao wanakuja kama ile matretre, wanakuja tu wanapenda habari lakini hawataki kujua habari maeneo ambapo imetokea, chanzo cha habari ni wapi. Wanajifanya wanapenda wazalendo, kumbe hamna. Wewe hauwezi ukapenda mtu na ukashindwa kumsaidia kwenye uwanja wa vita, kitu ambacho ni uongo sana, ni upagani. Tukasema ni upagani kwa sababu hauwezi ukapenda mtu bila kumsaidia chochote. Kwa hiyo kama una chochote cha kusaidia wazalendo, hatulazimishi mtu, namba ziko hapo, tuandikie. Hizo namba ni za kutuandikia, ninataka kuchangia wazalendo. Kama unauiwa, kama hauiwi basi unaacha, kwa sababu hatulazimishi mtu. Ni mambo kama hayo ambayo yako. Lakini kuna namba zingine ambazo tulipandisha za Halotel Money ambazo zipo. Hizo namba watu wengi wanakosea, wanakwenda kuweka audio.
Wanakwenda kuzipigia hizo namba za Halotel ambazo zinamalizika na 71 ambazo ni za Kongo kabisa. Watu wasitume message, watu wasipigie hiyo namba. Hizo namba ni namba ambazo zinahusikana na masuala ya ukongoaji wa pesa wa Halotel Money, wale ambao wanapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapata ujumbe mwingi sana kwamba mnapigia hizo namba. So namba za ofisi ni namba tu za kama una msaada wako ndo unamwandikia, kama unapatikana DRC unakwenda kutoa msaada wako. Lakini pia ndivyo inavyoendelea. Tunakimbia moja kwa moja maeneo za Kamanyola, kile ambacho kinachoendelea. Je, mapambano yameishia wapi? Watu wengi wameweza kutupigia simu kwa sababu sisi tarehe 7 hatukupandisha taarifa za habari kabisa kupitia hapa channel yako bora ya Muteba TV kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo maana habari hazikupanda tarehe 7. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu za habari kutoka hapa channel ya Muteba TV, Kamanyola tarehe 7 mapambano makali yameweza kuripotiwa maeneo mengi sana. Maeneo za Katogota, maeneo mengi tu ambayo yanapatikana maeneo za Kamanyola. Unajua Katogota inapatikana kwenye grupema ya Luvungi, na Luvungi tayari ipo kwenye wilaya ya Uvira. Wilaya yote ya Uvira ndipo Luvungi inapatikana. Na Katogota pia tayari ni maeneo za wilaya. Watu wengi wanajichanganya hapa, wanasema Katogota iko wapi? Katogota haiko tena kwenye magrupema za Kamanyola. Tayari hapo wameshavuka mipaka ya Kamanyola, waishaingia kwenye wilaya tayari ya Uvira. Hiyo ishakuwa ni tofauti kabisa kwenye grupema ya Luvungi. Ukishasema Luvungi tayari umeshaingia kwenye wilaya nyingine kabisa tofauti na wilaya ile nyingine ya huko Makamanyola. Maanake tuseme kwamba tayari kipande kimoja maanake vita imeingia deja kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya ya Uvira, lakini mwanzo kabisa, kwa sababu ukishaangalia Kamanyola ukivuka tu mto Ruvivi basi umeingia kwenye wilaya nyingine kabisa tofauti na wilaya hizo za huko Makamanyola. Kwa tunapoendelea taarifa zetu za habari tutakwambia kile ambacho kinacho. Nafikiri nimekuelewesha hapo, umeelewa. Ya, umeelewa vizuri sana. Umeelewa kabisa kile ambacho kinachoendelea na kile ambacho tunataka kukizungumza wakati huu. Mapambano hayo yameweza kuendelea maeneo za Katogota juzi na jana tarehe 7, makali sana kati ya Wazalendo na M23. Wakati wa M23 walikwenda kuingia kwenye vikosi kwenye maeneo mbalimbali ya maeneo za Wazalendo na kwenda kufanya mapambano. Kwa hiyo walipigwa sana na wakarudishwa. Nafikiri tulikuwa tunarudisha, tunakuwa tunawaruhushia taarifa za habari hapo kutoka channel ya Muteba TV, na ulikuwa unapata kile ambacho kinachoendelea maeneo yale. Lakini kwa sasa siku ya leo tarehe 8 mapambano yamepoa. Tunapoongea hapo nafikiri tuelewane vizuri. Yaani tarehe 8 hakuna risasi ambalo limepigwa pande zote mbili. Nafikiri hapo tunaelewana. Pande zote mbili hakuna risasi ambalo tayari linasikika. Manake pande zote mbili wametulia kabisa, labda wakati mwingine, kwa sababu wakati tunaporusha taarifa za habari unajikuta tu muda mdogo vita inaanza. Sasa vita ikikumbana, taarifa ya habari iko hewani, hapo ndo unakuja kupata zingine hizo taarifa za jana unaweza kuja kuzipata kesho au kesho yake, kwa sababu taarifa zikishapanda hakuna namna kurudisha taarifa na kukuwekea kile ambacho kinachoendelea samani. Kwa kama channel ya Muteba TV, kile ambacho kinachoendelea maeneo yale ya Katogota, wengi wanatamani wajue Katogota kuko wa nani. Nafikiri kila mtu anataka kuelewa kwamba Katogota kuko wa nani. Katogota, mapambano hayo yaliyoendelea siku ya tarehe 7 walikuwa wanagawana. M23 walikuwa upande mmoja na upande mwingine ulikuwa ni Wazalendo. Lakini milima yote ya Kamanyola unayojua wewe, milima yote ya Kamanyola Wazalendo wapo, lakini Kamanyola Centre ni M23. Tutakwenda kujadiliana kile ambacho kinachoendelea maeneo yale, tutakwenda kujua vizuri, kwa sababu wakati walivyopambana sana tarehe 7 Wazalendo waliingia wakavuka mto wa Ruvivi na wakaingia Kamanyola, milima yote wakatanda wakasimama. Sasa changamoto ambayo ipo, hawakupenda kupiga katikati au kupiga kwenye mji wa Kamanyola, kitu ambacho watu wengi sana walijiuliza maswali, kwa nini hawakuingia na wafukuze maeneo yale. Tutakwenda kuingia kwenye uchambuzi, ndo tutakwenda kuambia hizo habari kile ambacho kinachoendelea kwenye channel ya Muteba TV.
Baada ya mapambano hayo ya tarehe 7, lakini baada ya habari zote kupoa, masasi kupoa, kila kitu kusimama pande zote mbili kati ya M23 na Wazalendo, kuna habari zingine zimesikika. FARDC walikuwa wanapigana kwenye uwanja wa vita, lakini kumbe wanapangiwa matretre. Manake FARDC sio wote ndo wabaya, viongozi wakubwa wakubwa ndio wabaya ambao wanapangia, kumbe wanapangia FARDC mapambano ya kwamba mnapiga ikifika saa fulani mrudie, hata kama ni aje. Na kumbe hawaruhusiwi, FARDC hawaruhusiwi kwenda kushambulia adui kwenye vituo vyake. Unaona ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, sisi tunazidi kufuatilia na kujua kinachoendelea. Kwa nini FARDC hawajawahi hata siku moja kwenda kuvamia vituo au front zote za M23? Yaani hawaruhusiwi kabisa kwenda kuvamia. Umeshaona? Yaani wao wanaruhusiwa, wakivamiwa ndo watetee. Hapo ndo nafikiri tunaelewana vizuri. Nimeweza kufuatilia kabisa habari nyingi za wanajeshi maeneo yale, nikasema sasa kama ni hivi tutakuwa na mtihani. Kama ni hivi kutakuwa ni mtihani, manake kazi kubwa wazalendo wapo. Kwa hiyo mapambano mengi wazalendo ndio wanaoenda kuanza vita, wanapambana, wanapiga piga zile maeneo, zile yale makambi za M23, lakini kumbe FARDC hawaruhusiwi. Nafikiri viongozi wote wanatufuatilia kupitia channel ya Muteba TV. Kama upo Kinshasa, upo maeneo mengine, ujue kwamba FARDC ambao wanapatikana maeneo za Luvungi, ambao wanapatikana maeneo yote Nord Kivu na Sud Kivu, hawaruhusiwi. Viongozi wanawabana. Naam, viongozi wanawabana, wanawaambia nyinyi msiatake hao maadui. Yaani wanawakataza. Manake adui akikuja kuwatakia FARDC, wao ndo wanajitetea sasa, maanake wao hawaruhusiwi. Na wakaweza kusema kwamba si kwamba FARDC hawana nguvu, wanavyodharaulika kwamba hawajui kupigana, hawana nguvu. FARDC wana nguvu na hakuna jeshi ambalo liko na nguvu kama FARDC, lakini shida viongozi wao au viongozi wa FARDC ndio matretre, yani ni watu ambao nafikiri wako hapa, wengi wao wanatufuatilia hapa, FARDC wanatufuatilia, ambao wanauiwa wako na wanataka wapigane kwenye nchi yao, wana hasira, lakini viongozi ambao wanawaongoza wanawaambia bobeta te, bobeta te, bozonga na sima, soki bomoni moto yeye bozongi na sima. Manake wanawakatalia kuendelea na vita na wanawapangia masaa, na ndio maana wanajeshi wengi sana wanakufa wakati mkuu anaamua, anasema kwamba kikosi chake kiataki au waende kupambana au kuingilia M23 maeneo, lakini inaonekana ni vigumu sana. Kwa hiyo tunawaambia kwamba FARDC wako na nguvu kubwa na wanataka kupambana, lakini viongozi wao ndio wanaowasumbua na kuwapangia masaa. Lakini tuende kabisa moja kwa moja hapa, tuangalie hayo maeneo za Luvungi, kile ambacho kinaendelea. Katogota ni M23 Katogota, kitu ambacho watu wengi sana, hata sisi wote hatujakipenda hicho. Lakini sasa wewe ambaye haupendi habari hizi, una mchango gani unaochangia wazalendo? Unakaa tunasema wazalendo, wazalendo wasonge mbele, wazalendo wapambane. Mtu yuko kwenye pori anahitaji maji, anataka kila kitu, lakini unatamani tu asonge mbele. Wakati tunawapa habari za kweli, watu wengine unakuta wanaanza kuumia. Kwa nini sasa Katogota imeachiwa? Wewe umetoa mchango gani? Kwa sababu kawaida channel ya Muteba TV ni kuangalia makosa, kila kinachoendelea kwenye uwanja wa vita na mahali halisi ambapo panapatikana vita. Unapolaumu kwamba Katogota kwa nini M23 wameingia, wewe una mchango gani kwa upande wa wazalendo? Unachangia nini? Hata mia yako haijafika. Mwingine anatuambia dini yangu hairuhusu kuchangia vita, na unapenda na unalia sasa M23 wanaendelea. Sasa kitu ambacho watu wengi sana hawajafurahi ni kwamba kwa nini Katogota iko mikononi mwa M23 wakati mapambano yalikuwa ni mazuri sana ambayo wazalendo walionekana wako mbele, manake walirudishwa. FARDC walizuia wazalendo pamoja na wanajeshi wa Burundi ambao wako maeneo yale, waliwarudisha, mrudi kwenye maeneo zenu. Yani walilazimishwa kutoka pale. Si kwamba M23 walifanya kwamba walipiga wazalendo au wakawarudisha nyuma, hapana. Wazalendo walikuwa vizuri na walikuwa wanataka wakamate Kamanyola, lakini waliwarudisha. FARDC wakaanza kushambulia tena wazalendo. Wanajeshi kutoka Burundi wakaanza kuzuia vitu ambavyo havipendezi kwenye uwanja wa vita. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, channel yako ni bora sana ambayo inakupa kitu ambacho ulikuwa hujakipata kwenye uwanja wa vita. Zingine channel zinatoa habari juu juu. Tukutane tena panapo majaliwa, endelea kusabone na kushare kwa watu.
Na kushare kwa watu wengine kama utaratibu wetu. Na kama unapenda kujiunga na group letu la WhatsApp, unaweza ukabonyeza hapo kwenye maneno hapo, utaona link ya WhatsApp. Utabonyeza hapo, utajiingiza kwenye WhatsApp peke yako, lakini pia michango ya wazalendo. Majina yangu ni Muteba, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.